Mimi Bible inasema kwamba kipawa ni kama kitu cha thamani, kiibukapo hufanikisha. Sasa kama umekificha chumbani kwako unategemea kitafanikisha, huo ni mtihani mkubwa sana. So hii platform ni kubwa, vijana wenzangu jitokezeni kwa wingi, mje kuonyesha talent mlizonazo. Na kingine, mnavyoniona hapa, mimi ni mchalo, nimekula milioni 20 zangu, sina habari. Kwanza nashukuru sana Bongo Star, maokoto yote DM zipungue, lakini maana unajua.
Maokoto yote umebeba.
Lakini kuna wengine walikuwa wananiuliza, watu wengi sana wananiuliza BSS inaanza lini, inaanza lini, inaanza lini? Tayari msimu wa 14 huu hapo. Kipaji chako mtaji wako, so usije na mganga, usije na nani, njoo na kipaji ulicho nacho. Na pia baada ya kumaliza BSS, namshukuru Mungu kwanza tulifanya nyimbo wakati tuko kwenye BSS, so nime experience vitu vingi sana sana sana, na this time nime release new song na nyimbo kama tatu. Kuna nyimbo inaitwa Elishadai, kuna wimbo unaitwa Leo pamoja na Safari, na nyingine zinakuja nyingi na video tofauti tofauti. Kwa hiyo siko nilikotoka, sasa hivi nina hatua nyingine kubwa kubwa sana. Namshukuru sana Mungu na ninaona mwisho wangu mzuri na mwanzo wangu nimeona ukiwa mzuri zaidi. So nashukuru sana Bongo Star Search.
Asagwile, waambie umeshiriki mara ngapi
Nimeshiriki mara mbili, nimeshiriki 2018, nimeshiriki pia na 2022.
mpaka ukashinda.
Na kuna mwingine labda anasema mimi niliwahi kushiriki, itakuwaje itakuwaje? Mimi ni mfano mzuri kwako. Haupaswi kukata tamaa kama una kipaji. Naona, angalia ni mahali gani unakosea, jirekebishe, njoo tena kivingine, jipange, naamini utawini. Kwa ni hayo tu, sina mengi sana. Nashukuru sana mlionipa, Mungu awabariki sana. Asante sana Shishi Baby. Nakumbuka audition yangu ya kwanza ulikuwepo na miongoni mwa majaji ambao walini challenge sana sana sana, nikasema hivi kumbe natakiwa ni kazi. Kwa hiyo najua ukimuona Shishi Baby hapa usimchukulie easy. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana. Asanteni sana waandishi wa habari, tunaomba muendelee kutupa support. Yes.
Wanaomba uimbe hata kakiitikio tu.
Okay.
Eh.
Kuna mtu anayekuvuta we ukae nyuma, yupo mtu anayekufanya we ukose raha. Nani alisema kila lisemwalo lipo? Simama we usirudi nyuma, yupo mtu atataka usoge, na huyo mtu ni wewe. So kipaji chako mtaji wako.
Mtaji wako.
Thank you.
Thank you very much. Asante sana Asagwile. Okay, heshima kubwa pia ziwaende Takes ambao kwa bahati mbaya hatuko nao kwa sasa, lakini tupo nao msimu mzima, hivyo mtegemee kuwaona na mtegemee kuona elimu nyingi ikitoka kutoka kwao ndani ya msimu mpya wa Bongo Star Search. Lakini pia wakati tunaelekea nje kwa ajili ya sasa zoezi rasmi la kuifungua Bongo Star Search 2023 msimu wa 14, kipaji chako mtaji wako rasmi, naomba nijitambulishe mwenyewe, mimi ndio MC. Maana sina au Shilole mtambulishe MC.
Ndo tunaenda.
Nitambulishe kwanza
Tukiwa na MC wetu mdogo Okay, ngoja nivute pumzi.
kwa Kiingereza, kwa Kiingereza.
All right. We have a MC here, Mina Ali. So we are going to open the bomb za utepe in English.
Zekukata pa.
The kukata there. Oh guys, we want to go there to open the utepe for Bongo Star Search 2023. Kipaji chako ndio mtaji wako. Let's go. Ale moto la tipa. Yes guys, yes guys, yes guys. Good afternoon. Guys, why? Mbona mmechill? You supposed to Yes, tupindue meza kama ambavyo tumepindua meza.
To vibe. To vibe.
By the way, my name is Shishi Baby and you see me. How do you see? You looking like? Okay.
Shishi, mambo vipi?
Yes. Ah, safi kabisa.
How are you feeling? Bongo Star Search msimu mpya na wewe ni jaji wetu mpya.
I'm feel good by the way and I.